Ilitugharimu zaidi ya masaa 2 kutoka eneo tulipokuwa hadi upande wa Chokaa. Tulipofika katika eneo hilo la Chokaa, mpenzi mtazamaji, tuliweza kufika na kuona nyumba zenye na ambazo zimeweza kuleta utata katika taifa la Kenya, vile vile katika eneo la Chokaa, Njiru na hata pale Mihang'o. Ukumbuke kwamba mpenzi mtazamaji, wakaaji wa eneo hilo waliambiwa wakaweze kungoja hadi tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka wa 2024. Nataka uangalie jinsi ambavyo nyumba hizo zinavyoonekana maridadi tena zaidi. Wengi walijitahidi wakajenge nyumba ili familia zao zikaweze kukaa bila tatizo lolote, lakini Kirima amesema kwamba huenda atabomoa nyumba hizo iwapo wataweza kulipa ama kuelewana na mahakama ambayo iliweza kusimamisha hadi tarehe 29. Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa Afanick TV, jinsi ambavyo nilikwambia kwamba basi tutafuatilia matukio ya shamba hili la Kirima moja kwa moja hadi wakati ambapo tutaweza kupata majibu kamili. Bila shaka basi hapa niko na Joshua mwenye ambaye amekuwa akitupa majibu kuanzia mwanzo hadi hivi sasa. Basi wacha akaweze kutuambia jinsi ambavyo maneno imeweza kufikia katika shamba hilo lenye ambalo linasemekana kwamba ni la Kirima. Karibu sana Joshua, ukajitambulishe kwa sababu kuna baadhi ya watu wanataka kusikia jinsi ambavyo unavyoongea.
Aya, kwa majina ni Joshua Odhiambo Omolo, kwa jina mtani naitwa Fiber Wuod Alego. Nikiongelea mambo ya hii shamba, hii shamba watu wamejitokeza, wanakuja hapa usiku na mchana wakiangalia maboundaries, wakipima power line, wakipima public utilities, wakipewa protection na DO na chief wa area pamoja na OCS. Tukiwauliza wanaleta tatizo, wanasema ya kuwa tuache wafanye kazi yao. Na Bwana Sakaja wakati alikuwa amezungumza alisema hakuna mtu yeyote ameruhusiwa kutoa pesa sehemu hii. Na siku hii ya leo watu wanajiita kama watu wa Kirima wameleta offer letters ya 3.1 million kwa kila ploti, na watu wakashangaa ni watu wa aina gani, sababu kesi bado iko kotini na bado wanakuja mali hapa ili walipwe kabla tarehe 29 Januari. Sasa ndio maana tunauliza serikali ijitokeze tena, serikali ikuje isaidie raia wenza uraia wao, sababu akiwacha raia, raia wataumia.
Nikuulize, umesema kwamba leo wameweza kusema kwamba watu wakalipe zaidi ya milioni 3.1. Je, ni pendekezo la serikali ama ni baadhi ya watu wenye ambao wamejikusanyika kisha wakakuja na mawazo yao?
Ni watu wamekuja na wazo lao wenyewe, sababu hata watu wa Kirima wanaongea juu yao, hatuwaoni katika ground. Wanasema hawa ndio wenye shamba, na wanasema hii pesa 3.1 inafaa ilipwe muda ya miezi 3. Sasa tunajiuliza hawa watu wanatoa wapi hii pesa?
Na je, katika hawa watu wenye ambao wamekuja wakitaka milioni 3.1, kuna baadhi ya familia ya Kirima ama kuna mawakili wa Kirima ama ni watu wenye ambao hawaeleweki kwa vile?
Hakuna wakili wowote amekuja mali hapa, ni watu tu binafsi wanajitokeza. Hata ukiwauliza wametoka wapi hawajielezi, sababu hawana stakabadhi ya kazi, hawana barua yoyote imetoka kotini imewaruhusu wakuja eneo hili ili waletee watu offer letter. Hatujui wametoka mahali gani.
Au kumbuke kwamba basi mahakama iliweza kusimamisha ubomoaji wa nyumba katika eneo hilo la Njiru, Chokaa na hata Mihang'o hadi tarehe 29 mwezi wa Januari. Je, watu hao venye ambavyo wamekuja wamewapa hadi miezi 3, kisha baadaye ni nini kitafanyika baada ya miezi 3? Wapo basi kuna baadhi ya wenye ambao hawataweza kuweza kulipa hizo pesa.
Wanasema ya kwamba kama hauwezi lipa hii fedha yani itakulazimisha uhame eneo hili, na unajua wawezi kuja ili watu walipe fedha, lakini kesi bado iko mahakamani, na jambo kama iko mahakamani haijaruhusiwa chochote itendeke, wanaenda kinyume cha sheria. Na mimi nashangaa sababu kuna waulinzi wa usalama wanatembea pamoja nao, na hao ndio watu wanafaa watunze haki ya wanadamu. Sasa hawa wanadamu wako na wasiwasi juu ya maisha yao. Sasa tunataka jinsi serikali inaweza zungumuza, watuambie kama wako kwa hii jambo ama wako kwa hii jambo, na hata kama wako kwa hii jambo, serikali wakuje watembe, wasimame pamoja na raia.
Na je, kulingana na vile wewe ni mtetezi wa wakaaji wa hapa Chokaa, basi kuna baadhi ya watu wamekuwa wakikutazama jinsi ambavyo umekuwa ukiongea na huenda wanahitaji majibu. Je, kama wewe unaweza ambia aje watu wa Chokaa, Mihang'o na hata Njiru kuhusiana na tukio ambalo limeweza kufanyika hapa leo Chokaa?
Naweza waambia kwamba wasitoe pesa yoyote, sababu haujui unatoa pesa yako inaelekea mahali gani. Sababu unaweza toa pesa na kesho tena ukasikia watu wengine wajitokeze waseme hawa ndio wenyeji wa hii shamba. Sasa naweza waambia kwamba Bwana Sakaja alishaongea akazungumza akasema katika hii mambo ya hii shamba hawa watakuwa negotiated, hawa ndio watasimama katikati ya raia na familia ya Kirima, na hawa watu wanakuja peke yao, hatujui wametoka wapi. Sasa ningesema raia, simameni imara ili mtetee haki yenu, usipelekwe katika mnada kaa unaona.
Mpenzi mtazamaji wa Afanick TV, jinsi ambavyo unavyosikia Faiba anasema kwamba mtu yeyote asije akapeana pesa yoyote, kwa vile basi gavana wa Nairobi Sakaja aliweza kunukuliwa akisema kwamba basi mtu yeyote asije akapeana pesa pamoja na viongozi kadha wa kadha wanaendelea kuongea na familia ya Kirima, huenda basi maneno mazuri yatatokea. Bila shaka basi alisema kwamba watu waende nyumbani Krismasi bila hofu yoyote, lakini vileo basi kuna baadhi ya watu wameweza kujitokeza na kusema kwamba wanahitaji pesa zaidi ya milioni 3.1. Mpenzi mtazamaji, je, kama wewe Faiba, je, katika shamba hili umesema kwamba kuna baadhi ya watu wameweza kuambiwa kwamba wakaweze kutoa pesa, na je, wale wenye ambao wamejenga karibu na mto na wenye wamejenga karibu na stima hii kubwa, je, pia wao wameambiwa walipe?
Yeah. Hao wote wameambiwa walipe fedha, sababu wamepima mali wote, wakasema hao wote wanalipa. Wanasema ya kuwa hao watu wa power hao wataongea nao peke yao, wataki kusikiza hata hawa. Sasa tunashindwa tuko wapi? Na kitu ningeweza kusema ya kwamba kama tunataka kujua ukweli, watu wa National Land Commission wanafaa wakuje na surveyor wao, na watu wa county, Nairobi County wakuje na surveyor wao, na hata watu wa Kenya Power pia wakuje na surveyor wao, ili ndio tujue tunaishi wapi, tuko mahali panastahili ama tuko mahali pa Kirima ama tuko wapi, sababu kuna wale wengine pia wanaishi katika public utilities. Sasa hao watu katika idara yote wakuje waeleze raia wako kwa Kirima hawako kwa Kirima, sababu kwa Kirima hata eneo hili yote, eneo hili ijawekwa hata kwa mtandao, hakuna mahali popote inasoma kwa Kirima. Sasa hao watu wanachukua tu hii fursa ili wasumbue raia.
Aya, bila shaka basi mpenzi mtazamaji wa Afanick TV, jinsi ambavyo unavyosikia basi ni watetezi wenye ambao wamekuwa wakisimama na wakaaji wa Chokaa na kusema kwamba basi yeyote asije akakulwa pesa yake, kwa vile basi kuna walaghai na watapeli wenye ambao wameonekana katika eneo hili la Njiru, Chokaa na hata Mihang'o. Bila shaka basi mpenzi mtazamaji, je, ningependa ukaweze kumalizia ukaseme jinsi ambavyo basi huenda basi mtaweza kufuatilia mkaweze kuweka mikakati ili mtu yeyote asije akapoteza pesa zake. Je, ni mikakati gani mnaweza weka kama nyinyi viongozi wa eneo hili la Chokaa?
Mkakati tutaweka ya kwamba sisi tunaishi kama familia na hatuwezi kuenda kama individual katika negotiation. Tutaenda kwa akili wetu ili wakili wetu atuelekeze jinsi tunaweza fanya, na hatuwezi ongea kama wakili hayuko. Hauwezi kuja na useme ya kwamba unataka ili uzungumze na mtu individual, haitawezekana. Ama unaangaliwa jinsi nyumba yako inakaa ndio unapigiwa bei kulingana na nyumba yako, hiyo haitawezekana. Sisi raia mahali hapa tushikaneni na tutembeni pamoja na tuwache kila mtu arudishe maisha yake chini na tutembee pamoja kama raia ili Mungu atusaidie.
Na je, nikuulize katika vikundi ambavyo vimeonekana kukuja leo, kuna wakati fulani basi ukiwa katika Afanick TV ulisema kwamba basi kuna baadhi ya wale watu wenye na ambao walikuja hapo awali vikundi viwili wakaweza kuambia watu wakatoe milioni 1.2, milioni 2. Je, ni wengine tofauti wamekuja ama ni wale wale?
Hawa watu ni vikundi mingi, hata hatuelewi ni wagani ni wagani, hatuwezi jua ni wakina nani, sababu familia ya Kirima hatuwajui na hawajawahi kuja katika ground waseme sisi ndio watu wa Kirima, na hawa watu wengine pia hatuwaelewi. Ni vikundi tofauti tofauti, wengine wanakuja kesho, wengine wanajitokeza tena upya. Ndio maana tunasema hatujui tunadili na kina nani. Ndio.
Ndio maana tunataka serikali iingie katikati na gavana wa Nairobi aingie katikati na MP wetu Babu Owino aingilie katikati na bwana Kados pia aingilie katikati, sababu hao ndio representative ya raia. Sisi hatuwezi bila hawa. Hawa ndio watatuambia tufanye hii, tuelekee hii njia.
Bila shaka basi ungetaka kuambia watu, unajua wanaelekea katika msimu wa Krismasi na vile vile kukaribisha mwaka mpya. Je, unaweza ambia nini wakaaji wa eneo hili?
Kirima Farm, ya kwamba kuna court order ilitolewa hadi tarehe 29 Januari. Mtu asikudanganye ati eneo hili haiko na court order. Court order iko imeshika 1000 acres. Sasa mtu asikuweke uoga ili akuchukue pesa yako. Ngojea hadi tarehe 29 Januari ndio tutapata mwelekeo upya, sababu mtu asikuja kuambia utoe milioni 3 na hiyo milioni 3 yako ukitoa na koti ielekeze njia ingine, utakuwa umepoteza. Jinsi niliwaambia msitoe ile 45,000 mkasikia na ikatendeka hivyo. Hata hii usijaribu kuweka sahihi yoyote. We enda Christmas na mwaka mpya, sababu hakuna kitu itajitokeza, hakuna nyumba ya mtu itabomolewa, sababu kuna court order na kuna stay order tarehe 29 Januari.
Haya, bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa Afanick TV, jinsi ambavyo umeweza kusikia kutoka kwa Faiba, amesema kwamba yeyote asije akatoa pesa yote basi, na amewatakia Krismasi na vile vile kukaribisha mwaka mpya. Mtu yeyote basi asije kuwa na hofu yeyote basi. Bila shaka basi, wapo basi uko na jibu lolote ama swali lolote kwa Faiba, unaweza ukatuma SMS yako hapo ama ukaweza kututumia ama ukatupigia simu ili tukaweze kumleta katika Afanick TV. Kutoka hapa basi Chokaa, jina langu ni Enokatei. Mungu azidi kuwa nanyi.